Kiufupi tulikuwa tunazungumzia kuwa wanazuoni wamezungumza sana hili suala ambalo la khilafu lilokuwepo sasa hivi, ambalo linajadiliwa jadiliwa, watu wanazungumza. Hii ni khilafu zamani tu ipo, masala ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi hii tuliokuwa nayo, kukithirisha, kuhusisha mikusanyiko na kadhalika. Wanazuoni wamezungumzia. Wale ambao wamepinga hoja yao ni kuwa haikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja yao ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kila bid'a ni upotovu na kila upotovu ni motoni. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya jambo liko nje ya amri yetu, kwa maana yuko nje ya hii dini yetu, basi litakuwa amerejezewa nalo yeye mwenyewe. Tukasema wakati watu wanatoa hoja kama hizo kupinga, wapo wanazuoni ambao wamesema tunachotizama pale ni taarifu kwanza kuwa maulidi ni kitu gani. Kwa lugha nyepesi ni mkusanyiko ambayo inakusanya ndani yake kutaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika mwezi huu tuliokuwa nao au kwa siku yoyote, sambamba na kusoma Quran, sambamba na kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sambamba na kuwaidhiana na mengineyo. Sawa eh? Hayo yote takriban yanafanyika, na wanazuoni ambao wanaunga mkono, wapo ambao wametoa hoja ya kuwa ule mkusanyiko ni mkusanyiko ambao kisheria ni mkusanyiko halali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wamekusanyika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza kwenye hadithi sahihi, ma ajlasakum, nini kimekuwekeni hapa? Wakasema, Rasulullah, tumekaa nadhkurullah wa nahmadu ala alislam ala an hadana alislam, tunamdhukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru ametupa hidayah tukawa Waislamu, wa manna Allahu alaina bika, na akatupa fadhila za wewe kuwa ni mtume wetu, hayo ndio tunamshukuria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nakuapisheni Allahi ma ajlasakum illa dhalik au illa dhak, nakuapisheni, mnaambieni kweli ndio hilo tulilokuwekeni? Akasema ndio hilo tu ya Rasulullah. Akasema basi sijakuapisheni kwa kukutuhumuni mnafanya baya, bali walakinahu atani Jibril, amenijia Jibril akanambia mambo makubwa sana yanayohusikana na hichi kikao chenu. Fa inna Allaha yubahi bikumul malaika, Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa kikao chenu hichi, maana hichi ni kikao cha kheri. Kwa hiyo hapo wanazuoni wanasema kuwa hadithi hii pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatun sayyara, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wanatembea fi turuqat au fi turuq, au kama qal yaltamisuna hilaq adh-dhikr, wanatafuta wapi anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukachambua kwa urefu kuonesha dhikr inakusanya dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika moyo, kusema kwenye mdomo, soma Quran, msalia Mtume, kuwaidh, kukumbusha kheri, kuzungumza masuala ya umuhimu wa kukusanya michango kwa ajili ya mayatima, kuwasaidia mayatima, kuzungumzia masuala yanayohusu mfano kwenda kuwakagua wagonjwa na mengi mengineyo, yote yanaingia kwenye jumla ya dhikrillahi azza wa jalla, na si lazima iwe ni tasbihi na tahmid. Na mwisho hadithi hii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia waja wake, qumu maghfuran lakum qad budilat sayiatikum hasanat, kuwa watu watakuwa hii ndio jazaa yao, wamefutiwa madhambi yao na wamebadilishiwa yamekuwa sasa ni mema baada ya kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtaja. Kwa hiyo hadithi hizi zote zinakita kwenye kitu cha msingi, vikao vya kheri vya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na kile nacho ni kikao cha kheri cha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tukasema kuhusisha katika wakati maalumu hii haitii doa, kwa sababu sheria imehusisha vitu tofauti katika nyakati tofauti, na si lazima ije dalili ihusishe. Sisi wenyewe tunapanga darsa kwa siku maalum katika wiki, darsa fulani tuifanya siku fulani, saa fulani, sawa eh? Hatufanyi hayo kwa kutazamia sisi, tunafanya kwa mujibu wa hali zetu au sababu. Wakati mwingine anaweza akapanga mtu sheria imepanga funga ya Ashura kwa sababu ya tukio maalum, na sisi tunaamini au watu wanaunga mkono wanaamini kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sudfa katika mwezi wa mfungo sita. Amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu anajua hikma yake na utukufu wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi huu anajua. Hatusemi tukasingizia kuwa huu ni mwezi ambao katika ile miezi mitukufu minne, ile minne tabakia minne. Hata huo mwezi wa Ramadhani haukutiwa kwenye utukufu wa ile miezi minne. Ni Rajab, Na Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Sawa eh? Haukutiwa ule Ramadhani, lakini ni mwezi utukufu, una utukufu wake. Kwa hiyo na mfungo sita hata kama hukutiwa, lakini ni mwezi ambao amezaliwa Mtume swalla sallam na lazima una utukufu wake. Mtume swalla sallam hakufanya kusoma haya maulidi yaliyotungwa baada ya hapo, lakini masahaba walikusanyika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema kwenye nyakati tofauti, na aya zinasema udhkurullah dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Tumdhukuru Mwenyezi Mungu nyakati zote, siku zote, awe tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Kumswalia Mtume swalla salam tumswalie kwa hali zote. Lakini kuhusisha siku hizi ni kubakisha kwenye akili za generation jil inayoinukia ajial za Waislamu, kizazi cha Waislamu kinapoinukia kinajua sasa Mtume swalla salam kazaliwa mwezi fulani tarehe fulani. Sawa eh? Iwe kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, tunajua kama kuna ikhtilafu, lakini ala kulli hal hakuna ikhtilafu kwenye mwezi. Na tukasema ambao wamesema kuwa ni jambo la sunna, wakasema ni sunnatan hasana, au kama alivyosema Mtume swalla sallam, yani ni sahihi kusema kuwa hii ni sunnatan hasana. Sawa eh? Sunnatan hasana kwa maana ya kuwa ni mwenendo uliokuwa mwema. Kwa lugha nyingine wanasema ni bid'atun hasana, na ile kusema hadithi kullu bid'atin dalala ina tafsiri yake, na wanazuoni watakuja kuichambua zaidi. Kwa hiyo tukataja kwa wanazuoni wamesema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Hadithi rawahu Muslim. Wengine wakasema hii inatosha kabisa kuonesha Mtume anatufundisha, na hapa wamechambua na tumeyasema sana haya maneno. Hoja zinazokuja za hapa na pale kwenye hadithi hii hazipati mashiko, bado msingi wa maneno unakuwa ni pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayefanya hivi akahuisha na akaanzisha mwenendo uliokuwa kheri unafungamana na Qur'ani na Sunna, basi amefanya mwenendo wa kheri. Kama hivi tunafanya misabaka ya Qur'an, tunaanzisha mifuko ya kusaidia mayatima, tunajenga majengo fulani kwa kusaidia wanyonge, wazee, nani. Haya mengi tunayafanya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mengine wakati wa zama zake, na mengi mengineyo yamekuja kwa sababu watu walivutana hata kukusanya msahafu kwenye sehemu moja, wakaja wakavutana hata huu msahafu kuutia nukta, wakavutana, wakaja wakavutana baada ya hapo kuutia fatha na kasra, wakaja wakavutana baada ya hapo kuingiza chochote cha ziada ndani yake. Sawa eh? Kugawa makra, kugawa juzuu, kufanya hivi, wakavutana vutana kwenye mengi, lakini mwisho yakathibiti takriban yote waliokuwa wamevutana vutana, ambayo hayajaleta yani uharibifu wote kwenye sheria, na Mwenyezi Mungu ameuhifadhi msahafu. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba anni ghaira alqurani falyamhu. Sawa eh? Kwa hiyo tukasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu wasiandike hadithi, na ndio maana tukakuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa maimamu wakubwa Imam Bukhari na Imam Muslim wamekuja kuandika baada ya miaka 200, sawa eh? Ya hijra, huko ndio imekuja baada ya miaka 200. Sahih Bukhari takriban imeandikwa kwenye karibu mwaka 220, karibu huko ndio imeanza kuandikwa au imeandikwa Sahih Bukhari. Au wanazuoni waliopita huko nyuma wote, Imam Shafi'i, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, wote hawaijui Sahih Bukhari. Tunaijua mimi na wewe, lakini hawa hawaijui kabisa. Hawajui kitu kinachoitwa Sahih Bukhari wala Sahih Muslim wala Sunan Abi Daud wala Sunan Majah wala Tirmidhi wala Nasai. Hivyo vitu vimekuja baada ya hapo. Ni vitu vya kheri, ni sehemu katika wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithi, ni jambo za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Zilizokuwa sahihi zitakuwa ni sahihi, na zilizokuwa hazikuwa sahihi za kuzuliwa zitakuwa ni maudhu kama zilivyo mpaka mwisho wake. Alqudama min alulama, anaendelea hapa sehemu kuonesha kuwa wanazuoni ambao wamezungumza kuzungumzia suala la maulidi, tusizungumze sisi, huwa tuna koti tu. Imamu Suyuti haithu qala indi anna asla amali almaulid alladhi huwa ijtimaa an-nas wa qiraa ma tayassara min Quran. Kwangu mimi ninasema hii mikusanyiko au hichi kitu kinachoitwa kufanya maulidi ni kukusanyika watu, ninavyofahamu mimi ni kukusanyika watu kusoma Quran, ma tayassara min alquran wa riwayat al-akhbar alwarida min mabda amri nabii sallallahu alayhi wasallam, Na kuzungumzia historia ilivyoanza, mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma waqa fi maulidihi, na aliyotokea wakati wa kuzaliwa, min alayat, mambo ya miujiza iliyotokea. Thumma yumaddu lahum simatan yakuluna wa yansarifun. Baada hapo ilikuwa watu wanatandikwa, watu wanapata riziki, wanakula, wanafurahi, wanaondoka. Sawa eh? Min ghairi ziyada ala dhalika huwa min albid'i alhasana. Mimi naamini huwa hichi ni kitu cha kilichokuwa kweli kimezuka, hakikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hichi, kwa sababu haya maandiko mengi tunayoyasoma hayakuweko wakati huo, ghaira Quran na mengineyo. Kwa hiyo pia naona ni jambo lilokuwa zuri jema, ni bid'a hasana, au kama tulivyosoma kwenye hadithi ni sunnatan hasana, man sanna fil islam sunnatan hasana allati yuthabu alayha sahibu lima fi min ta'dhim qadri nabi sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kufanya hayo atapata fadhila kwa sababu amemtukuza, na ikiwa hilo ndio lengo lake, wa idhhari alfarah wal istibshar bi maulidihi sharif. Imam Ibn al-Jawzi haithu qala an al-maulid an-nabawi, na yeye aliulizwa akasema min khawasihi annahu amanun fi dhalika al-am wa bushra ajila binail al-bughyati wal maram. Akasema miongoni mwa mambo ya khususia yanayohusu hii kuwa watu wanapoadhimisha hizi siku basi inaleta kheri kubwa sana na amani katika maeneo husika, na inaleta bishara ya kheri na watu kupata mambo mengi wanayokusudia. Yani huenda amekusudia kuwa watu wanaomba dua wanaomba kinga ya baadhi ya maafa, wanaomba khairat ya mambo maalum, ya Rabbi tusaidie, tuongolee kizazi chetu, tufai. Kwa hiyo zinapatikana kheri nyingi sana wanazozilenga. Mwanachuoni mwingine ambaye anaunga mkono hayo ni Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Mwanachuoni huyu ndio yule aliyesherehesha Sahihi al-Bukhari, sawa eh? Fath al-Bari imeshereheshwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Isije kaonekana mtu anayeunga mkono siku hizi au anayekuwa hapingi hilo, hasemi bida ni Sheikh Faridi. Mimi sijui lolote, wasikilize hao wanazuoni, nitakayoyasema mimi ni machache. Anasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, imepokewa haithu qala al-Hafidh as-Suyuti wa qad suila Sheikh al-Islam. Anasema Sheikh al-Islam Hafidh al-Asr, ambaye alikuwa ni mwanachuoni mbobezi kiasi ambacho alikuwa anaitwa Hafidh al-Asr, yani ni gwiji la kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake. Ni mtu ambaye kabobea sana katika sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul Fadl Ibn Hajar al-Asqalani an amali al-maulid, aliulizwa yeye, faajaba bima nasu, akajibu hivi: aslu amali al-maulid bid'a lam tunqal an as-salaf as-salih min al-qurun ath-thalatha. Ukizungumzia asli yake haya, ili tukio la kukusanya vitu hivi ukavikusanya vote ukavifanya wakati mmoja, basi ni kweli katika karne za tatu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwepo. Walakinaha ma dhalika ishtamalat ala mahasini wa dhiddiha, lakini ndani yake kuna vitu vizuri vingi sana na viko vitu ambavyo si vizuri. Faman taharra fi amali almahasin, yule ambaye atakayejitahidi akafanya yale mambo ya kheri ndani yake, sawa eh? Kama mfano akafanya mikusanyiko ya kheri isiyochanganyika wanawake na wanaume, ikawa hakuna ikhtilaf, sawa eh? Ya kutokea munkar wa aina yoyote watu wakafanya khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaanza kusoma wa Quran, akasoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, sawa eh? Na baada ya hapo wakawaidhiana, wakafanya mambo yaliyokuwa ya kheri, wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zilizokuwa sahihi, hawakuchupiza mpaka kwenye hayo. Anasema atakayefanya, waqad dhahara li takhrijuha ala aslin thabit, mie imenidhihirikia kuwa vitu hivi vina msingi uliokuwa thabiti kabisa, yani msingi wake ni thabit. Inawezekana ni kama vile nilivyoashiria. Wa huwa ma thabata fi sahihain, nayo ni kile ambacho kimethibiti katika sahihaini, Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Huyo mshereheshaji wa Sahih Bukhari anasema maneno hayo. Fayustafadu minhu fi'lu shukri lillah, mmoja katika msingi mkuu ni kuwa watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na majlis za kumshukuru Mwenyezi Mungu zilikuwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikaa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa kumtaja, kumshukuru kwa kumhimidi kuwa amewapa hidaya, na kumshukuru kwa kupewa fadhila ya kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema hivi vitu vimethibiti asli yake. Fayustafadu minhu fi'lu shukru lillah ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isda'i ni'ma au daf'i niqma, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema fulani au amewaondoshea nikma fulani, ikawa siku ile anamshukuria Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa eh? Ila anqal, akasema maneno marefu tu mpaka akafikia pale akasema hivi, wa ayu ni'matin a'zamu min ni'mati buruzi hadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Akauliza Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, kuna neema gani kubwa zaidi ya kuchimbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam na kudhihiri? Yani kuna neema kubwa zaidi ya hiyo? Nabiyur rahma fi dhalika al-yawm, mtume wa rehma katika siku kama hiyo ambayo watu wanakusanyika watu. Fahadha ma yataallaq bi asli amalihi, hili linahusiana na ile msingi wa ile amali yenyewe inayofanyika pale, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna jingine, huo ndio msingi wake. Wa amma ma ya'mal fihi fayanbaghi an yuktasara fihi ala ma yufhamu shukru lillah min nahwi ma taqaddama min at-tilawa wal-it'am was-sadaqa wa insha'i shay'in min al-mada'i. Akasema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, lakini watu wajitahidi wasizidishe zaidi ya mambo ambayo ya kheri yanayoleta maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mfano ma taqaddama min at-tilawa, kutanguliza kusoma Quran, wal-it'am, kuwalisha watu sawa, wasadaqa, kutoa sadaqa vile vile, wa inshadi shay'in min almadahi an-nabawiyya, na kutaja baadhi ya mashairi ambayo yanaonesha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazuhudia, na anaonesha jinsi gani mwanadamu aipe mgongo dunia, sawa Almuharrika lilqulub, matendo ambayo yana usukuma moyo, hizi nyoyo, ila fi'li alkhairi wa amal lilakhirah, sawa. Tunatoleana mawaidha kuonesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hili kaliharamisha. Mfano juzi tulipokuwa hapa Malindi tukazungumzia hatari ya mtu kufanya nini, kukata ukoo, sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema maneno mafupi lakini makali sana, akasema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mtu mwenye kukata ukoo sawa Sasa kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyazingatie haya maneno, tuyafanyie kazi. Aliyekuwa kakata ukoo wake akafanya nini? Akaunganishe, watu wasameheana, sawa Kwa hiyo kuonesha upeo wa mapenzi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi mtume. Ameniamrisha ya kheri, fuateni na ukwambieni, sawa Na Mwenyezi Mungu amesema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, alokupeni chukueni, alokukatazeni katazikeni, sawa Anaendelea kwa anasema wazuhudia. Naam. Imam Sakhawi haithu qala anil maulid an-nabawi, Imam Sakhawi na yeye akaulizwa akasema lam yafalu ahadu min as-salaf fi al-quruni thalatha, kweli mkusanyiko huu combination hii haikufanyika wakati huo, wa inma hadatha ba'd, yametokea baada hapo. Thumma la zala ahlu al-islam min sa'ir al-aqtar wal mudun ya'maluna al-maulid wa yatasaddaquna fi layalihi bianwa'i as-sadaqat wa ya'tanuna biqira'ati maulidihi al-karim wa yadhhar alayhim min barakatihi kullu fadlin amim. Anasema lakini baada ya hapo wanazuoni katika zama hizo ambao wamelipokea hilo, basi jamhuri ya wanazuoni hawakupinga, na hasa wanazuoni wakubwa kabisa waliosoma hasa hawakupinga, wameona ni jambo la kheri na wametahadharisha tusije tukakusanya ndani yake jambo baya. Kwa mfano hata kwenye sala tunaposali sala ya jamaa tukaambiwa ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Ukija kusali humu msikitini jitahidi usali kwa ikhlas, isiyo na bosi wako na kuja kumuonesha humu, kuna mtu pale namuomba kazi, nataka kumuomba sadaka anisaidie kitu fulani, kwa hiyo bwana nataka nini angalau pale nende pale anione bwana. Akiniona angalau wiki moja hivi, nikimwambia langu litapita. Wewe huna sala Sheikh, na hatutokwambia acha kusali, tutakwambia acha ilo baya unalolifanya, acha kujionesha, sali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanajihimu katika kufanya mambo ya kheri, wanatoa sadaka na wanashughulika na kutaja historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni mwingine Ibn Hajj al-Maliki haithu qal fakana yajibu an nazdada yawm athani ashar fi Rabi al-awwal min al-ibadat wal khair shukran lil mawla ala ma awlana min hadhihi an-ni'am al-azima. Mwanachuoni huyo mkubwa akasema naye inawajibika sisi siku kama hii athani ashar fi Rabi al-awwal, mwezi 12 kwa mujibu wanaokihesabu wameona ni tarehe hiyo, basi tunatakiwa tuzidishe ibada na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tukumbuke ile historia ya kuwa siku hiyo ndiyo ambayo idhamiha naam min hadhihi an-ni'am al-'azima wa a'dhamuha milad al-Mustafa au a'dhamiha milad al-Mustafa.
Na katika neema nyingi kubwa kabisa yao ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa na kupatikana katika umma wetu. Min ta'dhimi sallallahu alaihi wasallam alfarah bi lailati wiladati wa qira'ati almaulid. Kwa hiyo kufurahika kusoma hiyo historia ni katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni mwingine Ibn Abidin, haithu qala i'lam anna min albid'i almahmuda amal almaulid alsharif min alshahr alladhi wulida fihi sallallahu alaihi wasallam. Tambua katika bid'a au sunna iliyokuwa mahmuda hasan, kama ilivyosema kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni watu kukumbuka hii siku ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala aidan falijtimaa lisimai qissat sahibi almu'jizat, kukusanyika ukasikia kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza yake ambaye yeye ndio sahibu almu'jizat, afdalus salawat wa akmali tahiyat min a'zamil qurbat, ni miongoni mwa mambo ambayo ya kujikurubisha makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima yashtamilu alayhi min almu'jizat wa kathrati salawat, kwa sababu ndani yake utapata elimu ya kujua miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua utukufu wake zaidi, na vile vile utapata kiwango kikubwa cha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni ibada iko wazi kabisa. Anayesema hii si ibada, sijui ana vipimo gani alipokuwa navyo yeye. Mwanachuoni mwingine Al-Hafidh Abdurrahim Al-Iraqi amesema inna ittikhadha alwalima wa it'ami at'am, kuweka walima na kulisha chakula mustahab fi kulli waqt, katika siku zote ni mustahab. Fa kaifa idha ndamma ila dhalika alfarah was-surur bi dhuhuri nuri rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hadha ash-shahr ash-sharif. Anasema mtu ikiwa ana uwezo akawasaidia watu, anawakirimu watu, ana milango yake nyumbani iko wazi anawalisha watu chakula, anasema ni jambo la kheri. Je, ikiwa hiyo siku yenyewe ni siku ambayo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamuoni kama kumekusanyika kheri kubwa ndani yake? Sawa eh? Mwanachuoni mwingine vile vile aliyetajwa miongoni mwa hao Abu Shama Sheikh An-Nawawi. Imamu An-Nawawi tunamjua, ana shekhe wake maarufu anaitwa Abu Shama, haithu qala wa min ahsani mabtudia, jambo ambalo limeonekana zuri lao, miongoni mwa zuri lao ambalo yamekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi zamani, na katika zama zetu, ma yufalu kulli amin fi al-yawm al-muwafiq li maulidi sallallahu alaihi wasallam, ni haya yanayofanyika kila siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min as-sadaqat wal ma'ruf, watu wanatoa sadaka, wanafanya wema, idhari zina wasurur, wanafurahika, wanapamba. Fa inna dhalika mush'irun bi mahabbati sallallahu alaihi wasallam, hizi zote zina hisia ya kuwa watu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhimi, wanamtukuza, fi qalbi fa'ili dhalika, wa shukran lillah, kwa mtu anayefanya hayo na ni moja katika msingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ala ma manna bihi min ijadi Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ni fadhila zake, na masahaba walishukuria hayo toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni jambo la kheri kubwa sana. Ashihab Ahmad al-Qustalani Sharih al-Bukhari, mwanachuoni mwingine ambaye amesherehesha kitabu cha Imam al-Bukhari haithu qal farahima Allahu imra'an ittakhadha layali shahr maulidi al-mubarak a'yadan liyakuna ashadda illatan man fi qalbihi marad wa i'yaida, kuonesha vile vile naye anaunga mkono kuwa miongoni mwa jambo la kheri kubwa sana ni mwanadamu kutukuza hizi siku ambazo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na itakuwa ni sababu ya mtu kupona maradhi yake ya tofauti, kwa sababu tumesema mikusanyiko ya kheri imekuja hadithi sahihi, hawakusanyiki watu katika kheri wakaomba dua, wengine wakaitikia dua, ila Mwenyezi Mungu hufanya nini? Utakabali ile dua. Maneno yamesemwa nyingi mingi Minal mutaakhirin, hao ni katika mutakaddimin waliotangulia, yani wanazuoni wa zama za nyuma kidogo. Lakini minal mutaakhirin wako wanazuoni Muhammad Tahir ibn Ashur, Hasanain Muhammad Makhluf Sheikh al-Azhar, Muhammad al-Fadil ibn Ashur min ulama Tunis al-Barizin, katika wanazuoni wa maeneo ya Tunis. Muhammad al-Shadhili an-Naifar Sheikh al-Jami al-A'zam fi Tunis, mwanazuoni vile vile kutoka Tunis. Mwanachuoni Muhammad Mutawalli Sha'rawi min ulama Masr. Naam. Mwanachuoni mwingine Al-Mubashir At-Tirazi Sheikh ulama Turkistan. Mwanachuoni mwingine Muhammad Alawi Al-Maliki na Al-Faqir Muhammad Said Ramadan Al-Buti ibn abraz ulama sunna fi Suria, katika wanazuoni waliokuwa mashuhuri sana katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo ya Suria. Hao wote wanaunga mkono. Abdullah ibn Beh ahad akbar ulama sunna almuasirin, na katika wanazuoni wakubwa sana wa sunna katika zama zetu. Wa naibu sabiq Li rais al-ittihad al-alami li ulama al-muslimin, yeye alikuwa ni mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa rais al-ittihad, mwenyekiti wa uongozi wa kimataifa wa wanazuoni wa Waislamu duniani. Haithu qal, yeye tuyasome maneno yake, fahasil al-amr anna man ihtafala bi fasarrada siratahu watadhkir bimanaqibihi al-atira ihtifalan ghayr multabis bi ay fi'l makruh min an-nahiya ash-shar'iyya wa laysa multabisan bi niyyati as-sunnah wala bi niyyati al-wujub, fa idha fa'alahu fi hadhihi ash-shurut allati dhukirat wa lam yulbisu bi shay'in munafi lish-shar'i hubban lin-nabi sallallahu alayhi wasallam fa fi'lu la ba'sa bihi insha Allah wa huwa ma'jur. Akasema yeye kiujumla tu ni kuwa atakayefanya hayo, lakini kitu ambacho kile hakikufanywa katika zama Mtume sallallahu alayhi wasallam akabakisha vile vile. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema someni sira, sawa? Kwa hiyo ile kusoma sira usije ukaingiza ukasema kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema someni hii sira, sawa? Kwa hiyo kila kitu akakipa katika sehemu yake inayostahiki, basi biidhnillah madamu hajafanya jambo lolote linalopingana na sheria na akafanya kwa ajili ya nia safi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna bas wa huwa maajur. Taban wanazuoni ni wengi, tuwasome majina tu. Duh al-Quda mufti al-Urdun sabiqan, ambaye ni mufti wa Jordan. Ali Juma mufti Misr, ambaye alikuwa mufti wa Misri sabiqan vile vile amezungumzia. Mwanachuoni Wahbat az-Zuhaili, doktor profesa huyu maarufu, watu wanamjua. Tuliwahi kusoma au tuliwahi kusomesha kitabu chake Al-Wajiz fi usuli al-fiqh, sawa? Na anayo vile vile Al-Wajiz, anayo vile vile tafsiri ya Quran ndogo, na anayo tafsiri Al-Munir, tafsiri kubwa ya Quran ambayo inakusanya mijeled kama sikosei mijeledi kama 14, sawa? Na ana vile vile ana kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Fiqh al-Islami wa Adillatu. Hicho kitabu kikubwa kweli kweli, nacho huenda ikawa kina mijaladi kama 16 au pengine zaidi, sawa? Huyu mwanachuoni mkubwa sana na ni mwanachuoni wa zama zetu, mwaka 2000 na 2000 naona au 2000 nilikutana naye katika Jamia Afrika al-Alamia, alitutembelea. Alikuwa mtu mzima sana wakati huo, sijui ni kama ameshafariki eh? Naam, lakini katika wanazuoni wakubwa sana profesa, alifikia daraja ya profesa umaarufu wake wanamuita Dr. al-Ustadh al-Dr. Wahbat Az-Zuhaili, sawa eh? Anasema hivi, idha kana al-maulid an-nabawi muktasiran ala qira'ati al-Quran, ikiwa hiyo maulidi ni kusoma Quran, wa tadhkiri bi akhlaqi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na kukumbushana tabia njema za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa targhibi an-nasi fi iltizam bi ta'alimi al-islam, na kuwaraghibisha watu kuwa waidh wafuate mafunzo ya Kiislam, wa hadhihim ala al-fara'id wa ala al-adab ash-shar'iyya, na kuwahimiza watu wakamate mambo ya fardhi, sala, funga, kuunganisha udugu, kufanya hivi, sawa eh? Wala yakunu fiha mubalagha fi almadih wala itra kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wala asichupize katika kumsifu akapindukia kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuturuni, msinitukuze kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama walivyofikia upeo hao Wakristo kwa upande wa Isa ibn Maryam, wakasema mtoto wa Mungu. Msifike huko, walakin qulu Abdullahi wa rasulu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Komeni katika sehemu kama hiyo, msije mkanichupiza mkasema huyo ni mtoto wa Mungu na mengineyo. Wa hadha idha kana hadha al-ittijah waqi al-amr la yu'add min al-bid'ah. Anasema ikiwa tutafanya hivi haihesabiwi kabisa ni katika bid'a. Kwa hiyo anarudi pale pale kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim ya kusema kuwa hii ni sunna alhasana, man sanna fil islami sunnatan hasana. Sawa eh? Muhammad bin Abdul Ghaffar al-Sharif vile vile na yeye amesema maneno mazuri. Muhammad Ratib An-Nabilsi mwanachuoni, naona inawezekana akawa yuko hai huyu. Umar bin Hafidh vile vile, majalis al-maulid ka ghairi majalis jamii al-majalis. Yeye mwanachuoni huyu ameshuka kwenye sehemu ya maneno yake, ameshuka na yale yale mtangulizi wa maneno yangu aliposema majalis al-mawalid ka ghairi min jamii al-majalis, mikusanyiko kwa ajili ya kufanya maulidi kisheria ni sawa sawa na mikusanyiko mengine yote ya kheri ya dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo dhikrillah ilifanyika wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, mikusanyiko kama hiyo, in kana ma yajri fiha min al-a'mal salih wa khair ikiwa anaofanyika hapo amali njema na khairi, ka qiraati al-Quran wa dhikri lirrahman wa salati ala nabii, kusoma Quran, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume wa it'ami at-ta'am lilikram wa min ajli Allah wa hamdillah wa thanaa ala rasulihi. Tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunafanya kwa ajili ya kumsifu Mtume swalla sallam, wa du'a al-haq, na kulingania maneno ya haki Watu wamfuate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala subhana, wa tadhkiri wa ta'lim, kukumbushana, kuelimishana, wa amthali dhalika na mfano mambo kama hayo, mimma da'at ilayhi sharia, miongoni mwa mambo ambayo sheria imelingania afanyike, waraghabat fi, bali imehimiza hasa, fahiya matluba wa manduba shar'an, jambo hilo litakuwa linatakiwa na litakuwa ni mandub kisheria hasa kabisa. Tumefahamiana? Huu ni mtiririko tulipenda kuwa tuusome wote ili watu upate, walioupata labda kwa upande wa mwisho katika rekodi yetu ya nini, basi wanaweza kurejea kwenye YouTube wakaupata wote. Hapa popote inshallah tutakuwa tunapata faida kubwa ndani yake ya kuwa wanazuoni wamejenga istidlal zao kupitia kwanza majalisi dhikri, kuwa ile ni mikusanyiko ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna fadhila, kuna kheri kubwa ndani yake. Kilichokuwa kifai kitolewe, sawa eh? Kuto kufanyika zama za Mtume swalla sallam si kweli kwa upande wa majalisi dhikri. Majalisi dhikri zilikuweko toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Wakimshukuru Mwenyezi Mungu akifanya kheri, na utukufu umethibiti kwenye hadithi sahihi za Bukhari muttafaqun alayhi na hadithi iliyopokewa Imam Muslim na katika sunan tofauti za wanazuoni wametaja hizo hadithi. Na kwa upande wa Quran, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, na amri zinazoamrisha kumsalia Mtume swalla sallam na nyinginezo. Ama kusomwa sira, maulidi ya kitabu cha mtu fulani au kitabu cha mtu fulani, kweli na mikusanyiko maalum iliyochanganya combination yote hii kwa katika mwezi maalum na tarehe maalum, kweli haya yamedhihiri katika miaka iliyokuja ya mbele kidogo, lakini wanazuoni wakasema haya yote yanayofanyika yako katika msingi wa sheria. Kuna bakia suala moja la msingi hilo inshallah ambalo hilo inshallah Allah akitujalia uwezo basi tutakuja kulisoma kesho inshallah, kuchambua zaidi hii bid'a hasa nini maana ya bid'a, wanazuoni wanaeleza nini kwenye hichi kitu kinachoitwa bid'a, na je bid'a zote ni bid'a moja? Sawa eh? Tumeona kidogo hapa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man sanna fil islami sunnatan hasana na wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Sawa eh? Kwa hiyo wanazuoni wakasema hapa tunapata faida ya kuwa kuna bid'a mahmuda au sunnatan mahmuda na sunnatan madhmuma. Sawa eh? Kwa hiyo kuna sunnatan hasana na sunnatan sayyi'a, au kuna jambo ambalo limezuka halikuwepo zama za Mtume, lakini hili ni hasana na hili ni sayyi'a. Tusichanganye, lilokuwa baya litabakia ni baya na lilokuwa linajuzu litakuwa linajuzu. Taasubu zetu za kupenda kitu au kuchukia kitu kusitufanya sisi tukatoka kwenye mstari wa haki. Tumefahamiana eh? Inshallah kwa haya naweza kusema machache, kwa sababu haya ni machache tu katika wale wakusanya wanazuoni, ni sehemu tu ya machache kwa kweli, na hisi tutakuwa tumefanikiwa kidogo kueleza. Na kwa kweli miongoni mwa vitu vinavyotusukuma ni kuwa watu wajue hivi vitu, wajue hivi vitu, wavifahamu, ili wale ambao wanaofanya basi wajue wanafanya kwa kupitia misingi ya haki, na wao sio wa mwanzo basi, bali kuna wanazuoni wakubwa kabisa ambao wanaheshimika na watu wote, sawa eh? Kama al-Imam an-Nawawi, Sheikh al-Imam an-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Hakuna watu ambao waliokuwa wanadharau mashekhe kama hao, sawa eh? Na ni washekhe wakubwa na wamefikia daraja wanaitwa al-Hafidh. Mwanachuoni akiitwa al-Hafidh, maanake huyu ni mwanachuoni yuko daraja kubwa sana, sawa eh? Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wanafanya haya nyoyo zao zitulie kuwa tunachokifanya wamekiunga mkono wanazuoni wakubwa kabisa na kina msingi kwenye sheria, kupita aya tofauti, kupita hadithi tofauti ambazo ni sahihi kwenye sunan za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sijui muda. Inshallah kama kuna swala labda moja mawili, kama hakuna inshallah kesho tuje tupitie kile ambacho tumekikusudia kukikamilisha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام.
Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik. Salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubarakan min as-samawati wa min al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Fil lana dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana wa kullama hammana wa ghammana. Nas'aluka khayra ma salaka bi abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa nasta'idhuka ma ista'adhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa antal musta'anu alayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.